Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na karibu kutoka mapumziko. Na hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuungana na wananchi katika kuchangia mada ya leo kuhusu utendakazi wa serikali ya juu na ya kaunti. Cha kwanza tuanze na Mbesa Mtala ambaye ni mkaji wa Machakos, atuelezee maoni yake.
Kwa majina naitwa Mbesa Mutala, mimi ni mkaaji wa mji wa Machakos, mambo ya biashara na pia mkaaji wa hapa. Na ninapoongea kuhusu kinachoendelea kufika sasa kuhusu siasa za leo na maendeleo mashinani, kwanza tuulize wananchi, kwa sababu wale ambao waliweza kutulead kule mbungeni mambo ya no na yes. Sasa wale wako walivote no ni kama watu waka yes. Hapo tusahau na tuende mbele. Ile jambo itaongelea ni kwamba kuhusiana na uhusiano mwema kuhusu county government na national government. Governors wetu ukisikiza mahali kuna hii njoto ya no na yes, sauti yao hauioni, huwezi kuiona sana, kwa sababu wanajua ile mali imebakia pale national government. Wananyamaza ili tu rais aulete utendakazi huku, na watu wangeweka ushirika katikati ya county government na serikali ya juu, wanaweza kafaidika. Like for example, kama hapa Machakos Town, mjumbe wa Machakos amenegotiate dams 9 sasa hivi zinajengwa kwa sababu ya ule ushirika, na wangeweka ule ushirika karibu na tuache hiyo mambo ya hapa na pale, national government inaweza ikafanya utendakazi ukiwa ni equitable kila mahali, lakini kuna ile siasa joto joto hapa, na kwa sababu wametuonyesha kwamba watu wanaweza kavote hapa na hii na wakuwe kitu kimoja. Sasa hivi ODM iko ndani, sasa wameonyeshwa sasa, kwa sababu ndio wana lead mambo kama ya finance, watuonyeshe hii deni tunalipaje, juu walikuwa wanasema haijui venye italipwa. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Naam, wacha tuungane pia na kiongozi wa walio wengi katika bunge la Machakos, Nicholas Nzioka Wangondi, pia atupe hisia zake. Karibu.
Asante sana. Majina yangu ni Nicholas Nzioka Wangondi, mjumbe wa Machakos Central Ward na pia kiongozi walio wengi katika bunge la Machakos. Kuhusu utendakazi mashinani hapa Machakos County, mimi nina mambo matatu ya kusema. La kwanza ni kuwa serikali kuu lazima iwe ina release ile equitable share kwa wakati ambao unafaa. Mara nyingi tunakuta county governments, hasa hii ya Machakos, inadai equitable share ya miezi 2 ama 3. Hiyo ina affect utendakazi wa gavana wetu, ina affect service delivery na ina affect maendeleo. Jambo la pili, katiba yetu ya Kenya inasema ile ushuru inatolewa yote katika nchi yetu, at least 30% inatakikana kupelekwa katika serikali za ugatuzi. Tumeona kwa miaka 12 hivi serikali kuu imekwama katika ile asilimia 15. Na serikali ambayo iko walikuwa kwa miaka mingi walipokuwa katika campaign wakisema wakichukua uongozi wa nchi wataongeza ile equitable share kwa serikali za ugatuzi. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya Kwanza, katiba clear, waongeze hiyo asilimia 15 ifike karibu asilimia 30 na pia wa release kwa mapema. Jambo lingine ambalo ninaweza hakikisha kuwa tunapata maendeleo katika hata zile vijiji zetu, tunaomba kukuwe na sheria ambayo inaweza tengeneza Ward Development Fund modeled kama CDF, ili wajumbe ambao wamechaguliwa katika ward zao wawe na access ya pesa ya maendeleo. Kwa wakati huu mara nyingi pesa ambazo ziko katika ugatuzi ziko katika executive arm ya government. Tunaomba Senate ya Kenya ilete mswada wa kuweka Ward Development Fund ambayo inatusaidia kufanya maendeleo. La mwisho, hatutasahau wabunge ambao walipiga yes ama walipiga no. Kama wewe ulipiga yes, lazima ukuje ueleze kama ulikuwa umeambiwa kwa hakika na wale waliokuchagua ukapige no. Kama ulipiga yes, lazima pia utakuja uwaeleze kama mlikuwa umesikizana utapiga yes. We will not forget, hatutasahau kuwa sisi tukitumwa kwenye bunge la county, tumetumwa na wenye walituchagua. Ukitumwa katika bunge la kitaifa, umetumwa na wenye walikuchagua. Asante.
Kama Nimrod muda utaruhusu, wacha tuongee na mwananchi mmoja ambaye anaishi Machakos na pia ni contractor katika eneo hili. Anza na majina alafu tuelezee maoni yako.
Aya, kwa majina ni Nicodemus Mwoki Zakayo na mimi ni mkahazi wa hapa Machakos. Kwa mambo ya utendakazi wa hapa mashinani, mambo imekuwa nzuri, lakini ukiangalia kwamba pesa za kaunti zinachelewa sana, na hiyo ina affect sana watu wale wanafanya kandarasi.
Kwa hivyo naomba serikali kuu iweze kuleta pesa za county government kwa wakati ufahao, ndio wenye kandarasi waweze kupata pesa wakati ufahao. Jambo la pili ni kazi mtaani, na mimi ningeomba serikali kuu ile model inaleta ya kazi ya vijana na kazi mtaani, ili waweze kupea kila mtu mahali anapaswa. Mtu kama ni daktari na ambaye hana kazi, badala ya kupewa ufagio anaenda akafagie, naomba apelekwe katika hospitali ili aweze kufanya huyo huduma katika mahali anafaa. Kama mtu ni mwalimu apelekwe hapo, na hapo itakuwa jambo la kufaa kuliko kila mtu kupewa ufagio na aende katika ufaguzi. Kwa hayo nashukuru sana, asante.
Naam, hizo ni hisia kutoka kwa wananchi katika eneo la kaunti ya Machakos ambao wengi wao wamesema serikali iharakishe kuleta pesa, na kwa sasa ile muungano imekuwa waharakishe kuteremsha pesa ndio maendeleo patikane. Kwa sasa wacha tuelekee kwa mwenzangu akiwa kaunti ya Nyamira atuelezee hisia zao kuhusu mada ya leo. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, ni dhahiri kwamba swala la uongozi bora na uwajibikaji kati ya viongozi humu nchini linaibua hisia mseto kati ya wananchi, haswa wanapoangazia wale viongozi ambao wako usukani kwa sasa. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira tunaungana na wenyeji ili watupatie maoni yao. Je, wao wanahisi kwamba wale viongozi ambao wamepewa kuongoza vitengo mbalimbali watawajibika na utendakazi wao ukoje kutoka ngazi za juu za kitaifa hadi kwenye serikali za kaunti?
Ningependa kumwambia rais kwamba ni wakati nilipokuwa nikitazama haya maandamano ya wana Gen Z, hakuna siku hata moja walikuwa wanasema wa opposition ama upinzani waweze kuingia kwa serikali, lakini leo hii umewaweka mle serikalini, tena umechagua wale viongozi katika kile chama cha ODM.
Hii serikali haielewi ambacho tunakitaka sisi kama wananchi, kwamba inaenda kuleta wale wana ODM kwenye serikali. Hakuna jambo ambalo litabadilika, ni kutoka kuwa baya liwe baya zaidi. Wale watu ndio wale wale wamekaa huko. Kwanza at least hii kulikuwa na wana upinzani ambao wangepinga, wapinge yale mabaya yanafanyika. Saa hii unaona wote wamekuja wameingia kwenye serikali.
Ni msitu ni ule ule, ni nyani ambao wamebadilika. Mwenzetu John Mbadi amekuwa akilia sana akisema kwamba at no point should taxes increase. Tunataka kuona akiwa mkuu wa Treasury akitekeleza hilo. Amekuwa akipiga kelele kwamba serikali za gatuzi hazitumiwi pesa kwa wakati unaofaa. Tunataka kuona akifanya yale mabadiliko.
Sasa ndio tumeisha kabisa. Tumeisha. Hakuna chochote. Hii ni miaka 2.5 imefanyika. Kulingana na utafiti, kwa mfano kwa sekta ya walimu. Walimu hawajaajiriwa kazi. Internship sio kazi. Hii ni contract ambayo inaisha. Mambo ya ujenzi sio kazi. Ukijenga nyumba ikiisha unakaa jobless. Wewe umesoma, mimi ni mwalimu. The government imeinvest pesa kwangu, nimesoma through help loan. Uniambie mimi niende kujenga nyumba. Watoto ambao wako shuleni hata wafunza kule.
Kuchagua tu wala watu ambao wamekuwa wakikuwa, wengine wamekuwa magavana, wengine wamekuwa wabunge. Kama sasa kuchukua mtu ambaye amekuwa nominated katika bunge la nchi ambaye anapewa tena kazi nyingine, hiyo ni kuwadaa Wakenya. Kuna watu ambao wamehitimu wangepata hiyo kazi ya wizara ya fedha.
Naam, hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, na ni dhahiri kwamba wanasema hawatarajii kuwa na tofauti kubwa, maana viongozi ni wale wale, na baadhi ya hawa viongozi ambao wamekuwa katika upande wa upinzani wako na tuhuma za ufisadi katika zile nafasi za uongozi ambazo walikuwa wameshikilia hapo awali. La mno wakipeana changamoto kwa serikali kuweza kuangalia na wasifanye yale maamuzi ambayo yatawaghadhabisha Wakenya tena warejee barabarani. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Nimrod Taabu, tunapoliweka suala hili kwenye mizani la utendakazi mashinani kufuatia serikali ya muungano, japo Rais William Ruto amezidi kutetea hatua hiyo na kufutilia mbali madai hayo kwamba si serikali ya muungano. Je, hatua ya wanachungwa kuingia serikalini itakuwa na athari gani katika utendakazi wa mashinani? Tunasema na wakazi wa hapa. Mwanzo tupe maoni yako kuhusiana na utendakazi wa mashinani.
Kwa majina ni Antonella Lodukai. Mimi ni mkaaji wa Mara. Haswa kwa upande wangu, venye serikali imeamua kama president wetu wamekubaliana, najua kuna kitu mzuri umoja, watu wakiwa na umoja kama Wakenya, sisi Wakenya, ili tumalize mambo ya ugomvi kati yetu, baina yetu sisi wenyewe. Ni afadhali venye serikali imeamua, venye president ameamua kuwaigiza wanachungwa kwa serikali. Mi sioni ubaya yote, bali naona itakuwa na mafanikio, kwa maana hata Kiswahili inasema kidole kimoja hakivunji chawa, kumaanisha wakishikana kwa umoja na roho ya upendo, wafanye kazi kwa umoja, kutakuwa na mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya.
Kenya naona sasa Kenya itaelekea mwelekeo mzuri, hata uchumi itaimarika, maana wanapokaa chini wale walikuwa napika kelele kule kwenyenye kule nje wako kwa serikali. Sasa serikali itakuwa na mwelekeo safi. So mimi ninaongeza
Itakuwa na athari gani katika utendakazi wa hapa mashinani?
Katika huko hapa hivi mashinani naona wangechukua hiyo fursa kutoka huko juu wakuje mpaka hapa chini, wakuje kwa county government waweze wakafanya kazi, hata county government waike ile mwongozo wa national government, ndiposa sisi wenye tuko mashinani tutaweza kufaidika.
Hata katika Biblia kuna ile tunaambiwa uandae meza, unaandaliwa meza mbele ya adui zako. Sasa hii serikali ya saa hizi ni kusema haina maadui. Sasa sijui wataandaliwa chakula aje kama hawana maadui. Kama umechukua maadui wako wote umewaleta karibu na wewe, utafanya kazi yako vipi?
Hii meza unayoizungumzia, je, pana haja ya serikali za kaunti, serikali za magatuzi kuiga mfano huo na kuandaa meza kama hiyo kwa wapinzani wao katika kaunti?
Nimesema hapo mbeleni, hata Biblia inasema utaandaliwa meza mbele ya adui zako. So opposition kwa serikali ni kama ni adui ya serikali, but they check on wana check, wanaangalia ni nini mnafanya, na wewe unajua pale kuna adui, unajua mahali utapita. Sasa ukikosa maadui utafanya nini? Hakuna kitu utafanya. So hata serikali za county kama ni opposition, wacha ibaki ikiwa opposition, ili waweze ku counter check, waangalie serikali inafanya nini, iwe na wale watu ambao wana criticize, na kama hauna criticizers unafanya nini?
Je, ni wakati mwafaka kwa serikali za kaunti pia kuwakaribisha wenzao upinzani wa
Sioni kwa sababu ya kwamba serikali, wakati watu wanapofanya uchaguzi, tunafanyanga uchaguzi ili tupate mshindani katika serikali. Wakati tumepata mshindi, tunampatia mshindi afanye kazi, maana pasipo na mtu wa kumkosoa yule ni nani sasa kusema ukweli atafanya kazi? Tunaamini aje kama raia atafanya kazi namna gani? Kwa hivyo jambo mimi ningesema kwamba upinzani wakae wakiwa wapinzani ili kukosoa serikali kwa jambo lolote.
Nimrod Taabu, ndizo kauli zinazoibua wakazi wa hapa gatuzi la Samburu, na kile wanachoshinikiza ni kwamba japo kwamba mwafaka huo umeafikiwa katika serikali kuu na huenda ikawa na athari yake katika serikali za magatuzi, mabunge ya kaunti, wao wanasisitiza kwamba upinzani usalie kuwa upinzani, kuendeleza ukosoaji dhidi ya serikali tendaji ili kuona kuwa utendakazi mashinani unakuwa ni thabiti zaidi.
Anapatikana nikizungumza na waheshimiwa wenzangu hapa, tunazungumza maneno mengine tu ya kibinafsi, lakini haidhuru, yote tutaweka mezani baadaye kuzungumzia siku nyingine. Mheshimiwa Munuve, kama nilivyomuuliza Mheshimiwa Njoroge kuhusiana na mamlaka majukumu ya serikali za kaunti, ni yapi mengine ambayo yanaweza kuondoa pengine darubini kupigwa sana katika serikali ya kitaifa ili wananchi vijana haswa waweze kufaidika katika serikali za kaunti?
Naam.
Maanake ukiangalia jinsi serikali za kaunti zilivyo kwa sasa hivi, wengi nafikiri hawajaweza kutambua manufaa ya kutoka kwenye serikali za kaunti.
Naam. Naam.
Naam.
Asante sana. I think nikimuunga mkono kidogo ni kwamba pia serikali za kaunti zingeweza kufanya mambo fulani ambayo ingepunguza maybe ile mambo ambayo tunafikiria central government inaweza kufanya.
Naam.
Kwa mfano, mambo ya Ajira za vijana na even creation of employment kwa vijana. Kuna mambo mengi sana yanaweza kufanyika. Kwa mfano ukiangalia katika sekta ya environment Nairobi na takataka haswa, kuna mambo mengi ambayo tukifikiria nje ya out of the box, we can be able, tunaweza kutengeneza nafasi mingi ama ajira nyingi kwa vijana wetu, kwa sababu ukiangalia kila mtaa na kila saa na kila dakika kuna mtu ambaye anaunda takataka inapaswa kutoka nje. Na ukiangalia makontrakta ambao wanapatiwa kazi hizi za kuzoa takataka ni watu ambayo wameshakomaa kimaisha, ni watu ambayo wako na hela zao, wako na mambo yao, wako na familia zao. Lakini tukigeuza tuseme kwamba wale vijana wa pale chini tunataka kuwa support, kuna token ambayo itakuwa inatoka kwa county kwa kupatia wale vijana ambayo wamejihusisha kwa kutoa taka katika manyumba yetu, alafu kuyaleta maybe katika ile holding center so that sasa yale magari ambayo ni makontrakta wakubwa kuja pale. Kukiwa na mpangilio huo, unaona tutatengeneza employment. Na vile vile katika hiyo sekta tukiwahamasisha na kuonesha kwamba takataka unajua ni pesa, kuna vitu nyingi pale ndani, kwa sababu pale kuna vyakula ambayo tunaweza kuchukua ikaenda kuuzwa kwa wale ambao wanafuga mifugo kama kuku, kuna wengine wanafuga nguruwe na ile ile ni pesa. Pale ndani kuna plastiki. Hizi plastiki zikichukuliwa zisage tena zinarudishwa tena kwa kampuni. Pale pale kuna chupa ambayo pia zinasagwa zinarudishwa katika makampuni. Kwa hivyo tukiwa na mfumo huu tutaweza kutengeneza makazi mengi katika hiyo, na naona hiyo ni sekta moja peke yake, alafu tena tunarudi kwa sekta nyingine.
Jana tumezungumza hapa na wangwana fulani kuhusiana na masuala ya ukusanyaji taka hapa jijini Nairobi.
Naam.
Kuna barubaru mmoja, maanake sidhani kama ni ana umri mkubwa sana, nafikiri akiwa ameenda sana pengine umri wa 35 kurudi chini, sawia na vijana wenzake. Anasema kwamba wana tatizo kule Kayole kwa mfano, la kwamba wanasumbuliwa na idara ya masuala ya usambazaji umeme, wanakatiwa stima, wakiambiwa kwamba wameunganisha stima kwa njia ambayo si halali. Wamekwenda na bili zao ambazo wanalipa stima na kadhalika, mita na kadhalika, lakini kampuni ya umeme haijawarudishia umeme. Sasa hao ni vijana ambao zaidi ya 100 pengine ambao wameketi nyumbani sasa mwezi wa tatu kwa kukosa umeme. Kazi yao kubwa ni kukusanya taka, kusaga na kuwauzia wateja ambao wanazitumia ama kampuni na kadhalika.
Makampuni.
Sasa hilo ni swala ambalo kama viongozi kutoka hapa Nairobi ni swala ambazo mnaweza kuliwajibikia ama serikali ya kaunti ama namna gani
Ni vizuri umesema hivyo ama umeangazia hiyo, kwa sababu sasa mimi nitaomba utupatie contacts twende pale, kwa sababu tukiwapigania tumepigania nafsi 100 na si 100 peke yake, kwa sababu pia wako na watu ambao wanawategemea na wako na watoto.
wanawategemea na
Na ikikuwa hivyo basi itakuwa tunaweza kutengeneza uchumi wetu kama vijana na iweze kujimudu. Lazima tuwapromote. Na mimi nadhani kuna mambo mengi tu tunaweza kufanya. Ukiangalia katika kaunti yetu na iko na uwezo, ila sasa tunachukua majukumu fulani tunapatia wale tena wameshatengeza pesa. Na mimi naona tunafaa tu sasa tuseme wao wafanye vitu fulani, lakini hivi tufanye kwa vijana. Ukiangalia tuseme kwa World Development Fund, nasema hapa tunataka kujenga shule, ama hapa tunataka kujenga social hall, ama hapa tunatengeza barabara. Kuna vijana ambao wamejisajilisha kampuni zao na wanaweza kufanya kazi hizi, lakini bahati mbaya hawazifanyi na hawapewi na hawahusishwi.
lakini bahati mbaya hawazipati.
Ushaona? Lakini kama tunaweza kuwashika mkono, tunasema hizi ni lazima ziwe za vijana, lazima. These are mandatory, vijana ndio wapewe. Utaona tutakuwa tunawasaidia na watainuka kiwango fulani. Kwa hivyo mtaji wao ukipanda sehemu fulani, then wanaweza kutoka kwa biashara moja wakaweka kwa biashara nyingine, na hivyo tutakuwa tunainua uchumi wetu. Na vile vile ukiangalia kama makaunti sasa ya nje, kwa mfano angalia Machakos, kuna yale maembe yanatengeza juice pale. Ukiangalia Murang'a kwa kina huyu dada, kuna parachichi. Kuna mfumo tunaweza kupanga kama kaunti, tuseme sasa parachichi zote, kwa sababu mabroka wanakuja kununua kutoka nje, parachichi zote tutakaza hizi sehemu, tutapatia hizi youth group. Nyinyi responsibility yenu ni kuenda mchume, mlete vizuri, mweke hapa, alafu wale mabroka wanakuja wananunua kwenyu, hata kama ingaa ni shilingi 1, watakuwa wanatengeneza hela pale. Lakini sasa unaona, sasa tunakuwa na mfumo wa kuwakata wao Vijana hatuwahusishi, hatuwashirikishi, hatutaki wakipata hela, si tunataka wakuwe hai, na wakikuja katika barabara kulalamikia matakwa yao, then tunaanza kusema ni wabaya, wanataka kuharibu taifa. Ni makosa, lazima tuwasupport. Na vile vile nikimaliza, Nimrod, kuna suala ambalo ulisema la madaktari. Na ukiangalia madaktari, kuna vijana wengi wamehitimu, lakini leseni hawajapewa, lazima waende kwa central government. Wakishapewa pale ndio wanakuja kupata makazi. Na vile vile nilikuwa nazungumza na vijana fulani, wanasema kwamba sisi tumekubali kwamba Kenya hakuna makazi mengi, lakini tumeshahitimu, basi serikali kuu itupatie leseni zetu ili tuweze kutafuta makazi nchi zingine, kwa sababu nchi zingine za Afrika zinahitaji madaktari na madaktari wetu wamesoma vizuri. Vile vile kama vile mwenzangu alisema kuhusu mawakili, kuna vijana ambao wamehitimu vizuri na tunaweza kuwafanya ili wakaweza kuwa wanafanya katika kaunti, lakini ukiangalia macounties, hiyo ndio imekuwa njia yao ya kuiba pesa. Ukiangalia kama kaunti yetu ya Nairobi mfano, pesa ambazo zimeenda kwa wakili ni za ajabu, ni za ajabu, na ni pesa ambazo zingeweza kufanya maendeleo, zimeweza kusaidia vijana wengine, kwa sababu hata katika kama ukiangalia sekta ya trade iko na ile kitu inaitwa trade and industries.
Pesa zingekuwa zimefanya maendeleo
We can be able to support, tunaweza kusupport vijana wetu kwa kuwapatia vitu ambavyo vinaweza kufanya kazi. Kwa mfano, hiyo hiyo taka, tunatafuta watu wengine, nyinyi mzoe taka, nyinyi tunawapatia mashini ya kusaga hiyo taka, alafu nyinyi responsibility yenu chukua hapa, uza pale. Tayari tumetengeneza pesa. Lakini sasa sisi hatutaki kuangalia hivyo, tunataka tuangalie very narrow, kwa narrow ways so that tuweze kubeba pesa sisi wenyewe.
na
Tunakuwa na selfish interest, na sisi tumepelekwa kwa hizi viti ama hizi ofisi za uongozi ili tuweze kushughulikia watu wetu, si sisi tujishughulikie wenyewe.
kusaidia wengine. Tamaa na ufisadi ndio mahitaji ya kila kaunti ni tofauti. Sehemu inayotokea kubwa sana inatumika katika masuala ya ukulima, lakini pengine utakuta kwamba mpaka leo kile kizazi ambacho kinajihusisha katika masuala ya ukulima ni babu, nyanya, baba na mama. Vijana hawako huko. Yote inatokana na kwamba hawasikii kwamba kuna mapato mazuri yanayoweza kutokana na kilimo. Serikali ya kaunti inaweza kufanya nini? Ongeza hilo swali na vile alivyozungumzia Bwana Munuve kwamba katika serikali za kaunti kwa sasa hivi, kama nilivyosema, kila kaunti ina mahitaji yake tofauti. Kwa nini hakuna mtazamo wa kwamba kaunti fulani tuielekeze kwa njia fulani, kaunti fulani tuielekeze kwa njia fulani, ndiposa tuweze kupata ile kwa kimombo wanasema potential yake na kubuild capacity kupitia vijana?
Nimrod, hiyo ndio yafaa. From where I sit, hiyo ndio yafaa. Kila kaunti iko na mambo yake na kilimo ya aina yake. Kwetu Murang'a, na ningetaka kwanza nishukuru gavana wetu, Gavana Kang'ata. Na ninataka nirudi nyuma kidogo ambapo colleague wangu hapa amesema mambo ya kuhusisha vijana. Kwetu I think 60% of the employees are young people. 50% of the CECs are young people. Waziri wa vijana, waziri wa ardhi, waziri wa afya, chief officers wa afya wawili ni youths, chief officers, directors, youths, not more than 30 years old. So kwanza nimpongeze gavana sababu amepea vijana nafasi za uongozi, na unapata mpaka kwa assembly hata sisi wenye wamechaguliwa watatu, wanne, watano ndio wazee wa zamani, lakini hao wengine ni vijana kama mimi barobaro. So hata watu wa Murang'a tutaweza wapongeza sababu wametupea nafasi za kuongoza. Kama vile umesema, ukiangalia kilimo, sisi Murang'a tuna encourage sana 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 wakulima wadogo, na tumewaweka kwa vikundi na tumewaintroducia a new seed of maize. Like for the last one month we've been going around in Murang'a County, tunakusanyisha vijana, tunawaintroducia a new seed of maize. Tunaona kama inaweza kuwa vizuri, and then we introduce to them a ready market in Joy Millers. Tunawapea market na tunawapea seed, wakiweza tunawasupport. Pia sisi kwetu Murang'a tuko na Mama County ambao ameshika vijana sana, anawaunganisha kwa vikundi, anawapatia pesa ambayo sio pesa ya kurudisha, ni grant And she has given almost maybe 200 vikundi za vijana. Na ana concentrating sana. She works very closely with members of county assembly ndio vijana wetu wasaidike. Kuna hata beehives, wakitaka kulima nyuki, beehives ziko from the county, mama county. Kuna hiyo ya agriculture from the Ministry of Agriculture. Kuna governor wetu amepea vijana wetu program inaitwa Murang'a Youth Service. Juzi tu Saturday watu 2000 youths graduated from that program. Every 3 months a cohort of youths tunawaajiri, wanafanya kazi kwa shopping centers, wanafagia, wana maintain the shopping centers, alafu after 3 months tunawapeleka TVET zetu, tunawapea courses, a short course of 3 months. Wakigraduate tunawapatia token kidogo from the county, they go start their businesses. So in Murang'a youths tumewaangalia vizuri sana, side ya kilimo, side ya vikundi, side ya kazi tumewapea, na pia tumesimamishiwa. I mean, we have leaders, the chief officers, the directors, the CECs, most of them are youth, and this goes to Governor Kang'ata. Hapo tunamuunga mkono.
Asante. DNS, sitakuja kwako pia tupate kauli za kuhusiana na Nairobi na vijana na mipango ya serikali za kaunti. Pia nataka tuzungumzie kitu kingine ambacho kilikuwa kimeanzishwa wakati wa Waziri Moses Kuria kabla hajaondolewa katika Wizara ya Biashara na Uwekezaji. Kuna kitu kinaitwa Industrial Parks. Nafikiri alikuwa amezianzisha katika kaunti 18. Sasa hivi tangu aondolewe hakuna chochote ambacho kinaonekana kufanyika. Je, hiyo ni sehemu moja ambayo kama haingelaliwa tu ingekuwa ni ya kufanikisha masuala ambayo vijana wanalilia ama la? Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.